Mafanikio yake ni makubwa kwa kumfanya kijana mmoja kutoka Njombe amekuja amejisajili, amesafiri mpaka Sevilla, amekiwasha na Sevilla wakamchukua. Tunajivunia huo mradi na ndiyo ndoto ambayo tuko nayo. Kwa hiyo tunaandaa bidhaa ambazo tunaamini kwenye mahitaji ya mpira wa kisasa watakwenda kuwa kwenye soko kubwa. Unaelewa vizuri? Ndio maana GSM yeye kasema sasa mimi naweka fedha, GSM Foundation. Naweka fedha, hawa vijana vipaji waje tuwaone, alafu tuwatengenezee. Umesikia hapa? Hawa vijana ndugu zangu mpaka lishe yao. Yaani hataki sababu, mpaka kula yao. Bwana nimekuja mazoezini mimi yule nini sielewelewi mambo hayaendi. Kula yako GSM Foundation kadhamini. Hakuna excuse, wewe ni mpira tu. Bwana unajua leo sio nyumbani nafikaje mazoezini? GSM anakuwa mpaka na hela ya usafiri. Kijana wako aje tu kwenye mazoezi. Guys, watu wanapata wapi fursa? Kwa sisi tunataka huu mradi uwe mradi ambao utazalisha kijana wa Kitanzania atakayefika mbali zaidi. Kufika mbali kunaweza akatoka hapa akaingia under 17, akatoka hapa akaingia under 20, akacheza Yanga senior team au tukamuuza Sevilla. Yote hayo ni mafanikio ya mradi ambao tutakuwa tuko nao. Sasa umenifanya nimezama deep sana. Swali lake aliuliza huyu, mradi ambao tunautengeneza, what if vilabu vingine vikatamani wachezaji wetu katika huo mradi wa Soccer School ambao GSM ameweka hela. Yaani tukamtengeneza kijana, tukamsafirisha, tukamlisha, tukamfundisha akawa bora. Alafu timu nyingine ya hapa Tanzania ulimaanisha au ya hapa Kariakoo? Be specific. Hiyo timu ikaja ikamtaka kijana wetu. Kwanza haya yatakuwa mafanikio makubwa kwetu sisi kama tumetengeneza kijana ambaye ziko timu nyingine hapa Tanzania zimemtumia. Mfano nimetoa baadhi. Kwa hiyo timu nyingine ambazo haziwezi kutengeneza vijana tunazikaribisha pia kwenye Yanga Soccer School, waje wakodoe waone talent. Hii project ni kubwa, sisi tumezindua mwezi wa 11 pale Gymkhana pale. Waandishi, kama haikuwa haipo kwenye attention yenu hivi, hii Soccer School ndio kitu gani? Tulielewa ni kitu kipya. Hey, kitu gani hiki? Yanga amezindua au mwalika Pitso Mosimane kaja, kitu gani kama mkawa na tulielewa. Ndio maana tukasema taratibu tutakuwa tunapeana elimu na maarifa watu waelewe hili jambo. Juzi Mamelodi Sundowns kazindua na yeye Mamelodi Soccer School pale juzi. Na yeye kazindua Mamelodi Sundowns Soccer School. Mtoto baba mnaanza kupata sasa picha kwamba bwana kumbe Yanga walikuwa na vision ipi kwenye mpira wa vijana. Walikuwa na kitu gani wanakitarget kukiachieve kwenye mpira wa vijana kupitia Yanga Soccer School. Mimi nikutie moyo Matilda, unafanya kazi nzuri ya kuona. Siniambie Mamelodi walikuwa hawajui maana ya Soccer School mwaka 2010, walikuwa wanajua. Ila walikuwa wanasubiri kuona initiative na imetokea Yanga. Tuko proud na hilo jambo na hatufichi. Yako matimu mengine majina ya timu nayo ukiita Soccer School watu hawezi kuja. Simba Soccer School mnyama sio wafundisha watoto kuwinda au? Yanga Soccer School at least imekaa Young African Soccer School. Vijana wa Kiafrika watoto wafundishwe mpira. Ina sound vizuri. Haya wanyamapori Soccer School kweli? Fundisha nini kuwinda au kufanyaje? Kana mtoto siku moja naye anaanza kuwa kibwengo kama vibwengo wenzake tu. Mtoto anacheza mpira anafundishwa na kuwanga humo humo. Ili ufanikiwe chukua chupa hizi kama golini. Tafadhali wazazi, mkisikia Soccer School angalieni background ya timu zinazoanzisha. Muhimu sana hii. Kisikia kuna Soccer School imeanzishwa, angalia background ya hiyo timu na watu wao. Usije mtoto wako mzuri muungwana umempeleka sehemu akarudi kigagula. Be very careful. Yana muhimu wanaona watu wanafundishwa mpira. Be very careful mzazi na mlezi. Sipeleke mtoto wako tu kwa sababu kuna timu imefungua Soccer School na wewe ukampeleka. Kwanza sasa hivi unaona aibu, hawezi kufungua, unaona aibu. Inaonekana kama ameiga hivi. Lakini be careful, anakwenda kufundishwa nini? Usije ukawa mtoto wako mmoja muungwana, baada ya miaka mitatu naye amekuwa kibwengo. Unamshangaa anaamka usiku nyumbani anamwaga mwaga maji kwenye sisi tunayaona. Tunataka tuikomboe Tanzania na aina hiyo wachezaji wanaoamini kwenye ushirikina. Imani hizo Yanga Soccer School marufuku.
Tunataka tukomboe pia kizazi cha Kitanzania kina wachezaji ambao wanaamini kwenye vitendo vya kishirikina. Tengeneze vibwengo kwenye future ya mpira wa Tanzania. Vibwengo tuliokuwa nao wanatutosha. Tafadhali wazazi, sisi ni wakubwa, tumeshayaona mengi. Tafadhali leteni watoto kwenye hii project. GSM Foundation anadhamini kila kitu. Over milioni 100, zaidi ya milioni 100 imewekezwa kwenye huu mradi. Talent ionekane, acheze mpira. Swala la mwisho lipo, kama halipo karibu.
Asante. Hadi mimi naulizia kwenye registration. Kwa maana akishaleta kielelezo mtoto au akija na mzazi wake, tayari vielelezo vimetolewa, tayari amekuja kushiriki, kwa maana atakuwepo kwenye.
Mtoto wako umekuja na vigezo tulivyokuambia, amesajiliwa, automatic unakutana naye Jumapili. Hakuna, yani ukiambiwa njia nyingine tafadhali tufikishie taarifa. Hakuna mtu mwingine, hakuna njia nyingine, ni hiyo tu. Njoo na vigezo vyako, kopi ya cheti cha kuzaliwa, barua ya ridhaa ya mzazi na barua ya kuthibitisha mtaa unaotoka. Mzazi au mlezi ambaye tutamthibitisha kwamba mtoto tunadili na baba yake na solo. Si ndio Kizinga? Usije huko ukasema oh, mimi sijui familia yake imenikabidhi nimsimamie. Wewe simamia maisha yako, huyu muache. Huyu atasimamiwa na wazazi wake na Yanga Soccer School itamfikisha kwenye ndoto zake. Ili muhimu, bora umenikumbusha bosi. Mawinga marufuku kwenye huu mradi. Sio wakati za mbele hapo. Kwanza kusumbuana mtoto yuko Sevilla kule. Acha Yanga Soccer School ifanye hiyo kazi ya huyo mtoto afike kwenye malengo yake. Miaka 17 hajatoboa kwenye mikono yako, unataka umlete huku. Lamine Yamal sasa hivi miaka 17 sijui yuko huko ashatoboa. Wewe 17 uko mtoto wa mtu unahangaika naye tu. Huna connection. Lugano, mbona kama umechukia? Sikusemi wewe. Kwa hiyo hii ni muhimu sana jamani. Wazazi, vigezo ni hivyo, na ukija hapa hakuna urasimu, hakuna connection, na mimi usinione. Mimi nione tu labda nikuelekeze ofisi. Lakini ukinipigia simu sijui haitasaidia. Bana waandishi Gymkhana tarehe 8 tunawakaribisha sana, tarehe 8 Gymkhana inshallah. GSM Foundation yuko na nyie.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.